Mashariki, runinga ikiwa ni TV47, ukiwa nami Emmanuel Terer, mfasiri wangu wa lugha ishara jioni ya leo ni Ann Wairimu. Kuna mengi tumekuandalia, tumekusanya ripoti wetu kutoka pembe zote humu nchini, wamekusanya taarifa. Minajili kubwa ni kukufahamisha kutoka humu nchini, na vile vile kumbuka kutokuwepo na michezo, usibonyeze kibonyonyo mpenzi mtazamaji. Tuanze na taarifa kutoka Bungoma ambapo wafanyabiashara kutoka eneo hilo wameamkia hasara kubwa asubuhi ya leo baada ya kukuta kwamba vibanda vyao vimebomolewa. Vidole vyao wamevielekeza katika serikali ya kaunti hiyo. Kunradhi.
Will engage the contractors to ensure that as they do the construction, tuwe na minimum disruption katika hiyo barabara.
Hiyo ni sehemu ya gavana Wangamati katika sherehe ya kuadhimisha siku ya Jamhuri, akihakikishia wakazi kwamba maslahi yao yataangaziwa panapo ujenzi wa barabara. Siku mbili baadaye, wafanyabiashara wadogo wa Kanduyi hawana pa kuenda. Wafanyabiashara hawa wanahoji kuwa waliamkia kazi kama kawaida, ila waliokutwa nayo yamewapelekea hasara kubwa, huku wakisalia hawana pa kufanyia kazi kwa kujikimu.
Jina naitwa Topista Nanyama. Mimi ni mfanyikazi hapa Kanduyi, mfanyabiashara, nafanya biashara hapa Kanduyi, na tumeamka tu asubuhi tukapata vibanda zetu vimebomolewa, wanasema wanatengeneza barabara na ambapo hatukupewa notice. Sasa sisi tunafanya hii biashara, tunategemea hii biashara kukula, kusomesha watoto wetu, na wameamka tu asubuhi wakatubomolea, wamebomoa vibanda asubuhi. Jamani, serikali ya Bungoma County, tunaomba mtusaidie. Sisi tutaenda wapi? Januari imefika, watoto wanafaa waende shule. Watoto wetu tutawafanya aje? Tunategemea mahali hapa, tunapata kila kitu mahali hapa. Kwa hivyo tunaomba serikali isimame katika pengo, itusaidie.
Jana nimekuja hapa nimepata kibanda yangu imebomolewa, nikashindwa, sijapatia information vile kibanda inatakana itolewe. Nimekuja nimepata kibanda imeng'olewa usiku.
Mimi naitwa Jackie na Sambo Wanyonyi. Ni mkazi wa mahali hapo, nimekaa miaka 10 ambayo imepita, lakini sasa nimeshtuka ya kwamba nakuja kupata vibanda zote zimebomolewa na ni usiku si mchana, ambayo vitu mingi zimeibiwa, zimeporwa. Hakuna vile ninafanya na mtoto wangu, vile ninakula ninakunywa jamani.
Hakuna mabati yoyote ama kitu chochote yenye tumepata. Hasa mimi kama mimi binafsi niko na familia ambayo inategemea hapa hivi sasa. Sasa hata niko na nawaza ya kesho nitafanyaje, na niko na watoto ambao nitakana niwatumie. Mmoja ako university, mwingine ako nitakana ingie kidato cha kwanza mwaka ujao.
Kutokana na ubomoaji huo, wamesalia kuhofia maisha ya watoto wao, kwani wanasema kwamba vyoo vilivyokuwa eneo hilo vimebaki wazi, suala lililo hatari kwa maisha ya wachanga.
Sasa sisi tunaomba tupewe mwelekeo bure. Sasa tutafanya namna gani? Ama tuanze kuiba? Tukiiba tutashikwa. Sasa naomba serikali, the county government of Bungoma, ikaweze kutushughulikia, at least wakatupe mahali pengine.
Vibanda zetu na kuna machoo hivi wameziacha. Sasa tunahatarisha maisha ya watoto wetu wanapotembea hapo hivi wanaanguka ndani. Sasa tunaomba serikali ya Wangamati atukumbuke haraka.
Kaunti ya Bungoma, nikiripotia TV47, mimi ni Wanji Sostin.
Mpenzi mtazamaji, kama unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, nitumie arafa kupitia 22047 22047. Taarifa ya kwanza imekwisha sanzuka, ni taarifa yake Sostin Wanji kutoka Bungoma. Tusonge mbele sasa na tuzungumzie swala la ushuru wa hiari, ambapo Wakenya walio katika kazi rasmi hawatahitajika tena kuchangia pesa ya asilimia 1.5 kwa mshahara wao ili wapate ushuru wa nyumba.
Ujenzi wa nyumba za bei nafuu ni moja kati ya ajenda kuu nne za serikali inayolenga kujenga nyumba 500,000 kufikia mwaka wa 2022. Rais Uhuru Kenyatta katika sherehe ya Jamhuri alitangaza uamuzi wa kufanya ushuru wa nyumba kwa hiari baada ya pingamizi nyingi kutoka kwa wafanyikazi na waajiri waliowasilisha kesi kotini.
You all know that the implementation of the Housing Fund Levy as a mandatory contribution for both employees and employers has at every turn been fraught with an avalanche of legal hurdles and obstacles. But we need to soldier on with this noble program. And in this regard, and to ensure that the implementation of the program is not derailed any further, I have directed and ordered that the Ministry of the National Treasury, as well as the ministry responsible for housing, to move to Parliament for a revision of the legal requirement in respect of the Housing Fund levy to make the contribution voluntary, and this should happen with immediate effect.
Kulingana na tovuti ya serikali ya Boma Yangu, Wakenya 277,494 tayari wamejisajili kwa mchango wa hiari wa ushuru wa nyumba. Kulingana na taarifa yao, mtu yeyote anaweza jisajili mradi awe, kitu cha kwanza, raia wa Kenya; kitu cha pili, amefikisha umri wa miaka 18 kuendelea; kitu cha tatu, anamiliki kitambulisho. Aidha, katika tovuti hiyo kuna njia tatu za kutoa mchango wa nyumba. Ya kwanza ikiwa ile ya sheria ambayo sasa rais ameiondoa, ambayo ilikuwa ya kuchanga 2500 kila mwezi kwa mwajiri na mwajiriwa. Njia ya pili ya kutoa mchango ni kutoa kwa hiari ambayo haina kipimo chochote. Na njia ya tatu ni kutoa mchango wa jumla ambayo inahusisha mme na mke kuchangia kwa nyumba moja au watu waliopatana. Kufikia sasa nyumba 228 zinasemekana kuwa tayari kwa makao katika eneo la Park Road mjini Nairobi, huku zingine zikiendelea kujengwa maeneo tofauti. Nikiripotia TV47, mimi ni Zipporah Syokau, Nairobi.
Watu wengi, mpenzi mtazamaji, wanajiuliza katika taifa la Kenya taasisi na idara ipo katika hali gani? Mwanahabari wetu Salumu Mwiruri ameingiza miguu yake ili kupambanua na kudadafua hali halisi ya taasisi na idara humu nchini.
Miaka 4 iliyopita James Orengo alisema maneno haya kuhusiana na serikali na taasisi zilizoko.
I want to talk to my sister Nyaugenya, Honorable Beth Mugo. We have gone through the trenches with you. You know when governments are in power, how they behave. I think probably you can give people on the other side a little education that sometimes revolutions eat their own children. Yes. Yeah. Government eats their own people. This government is going to punish you more than they will punish me. I'm telling you, in another 1 year, you will be crying in my office to come and represent you.
Wengi walipuuzilia hoja ya Orengo, huku Wakenya wenye uraibu wa mitandao wakisubiri nafasi ya kutumia video hii. Na sasa mitandao ya kijamii imejawa na usemi huu, wakati Seneta Kipchumba Murkomen akikumbushwa kuwa serikali ina uwezo wa kuwakula wanawe.
Fellow Kenyans, is it fair? Is it right for legislators who have control over funds and exercise oversight over the judiciary to appear in courts as counsel?
Wakili Danstan Omari anasema kuwa anapoona gavana wa Nairobi akifikishwa mahakamani kushtakiwa kwa ufisadi, anahisi kuwa huenda vita vya ufisadi nchini vimebadilishwa na kuwa silaha ya kukabiliana kisiasa.
He is no longer politically right. Have you seen the governor of Kirinyaga here? Have you seen her? Have you seen her walking around here? So that is what we are telling you. Have you seen those ones in the handshake now here? When we raise questions about that this politics of politicizing corruption cases will never help this country, the war against corruption is just hot air.
Isitoshe, anaelekeza kidole cha lawama unafiki haswa katika taasisi, huku akirejelea jinsi gavana wa Nairobi alikabidhiwa cheti cha kuwania wadhifa wa ugavana baada ya Ikulu kuingilia kati.
Sonko has been cleared to contest as a member of parliament, to contest as a senator, to contest as a governor, with the clearance certificates of the DCI, with the certificate clearance from the EACC. Today, the EACC wants to disown those things. Are we talking that one arm of government does this, the other arm of government doesn't do that? So the question that we have is the integrity question within the institution.
Lakini je, taasisi zinapojihusisha na ufisadi, nafasi ya mwananchi ni ipi haswa katika kukabiliana na ufisadi?
Rais mwenyewe tu akitaka tutanidhamika.
Tuliweza kuwa hapa na waziri tu, waziri sio rais. John Michuki hakuwa rais, lakini alipotoa kiboko na kusema kuwa atanyorosha watu na taasisi, vitu vikawa vinaanza kulainika.
Jaji Mkuu David Maraga hakuwepo licha ya baadhi ya wageni kutoka sehemu mbalimbali kualikwa. Yote haya yakiibua maswali si haba kuhusiana na vita kati ya idara ya mahakama na uongozi nchini.
Jaji mkuu ameweza kutangaza bayana siku chache tu zilizopita kwamba yeye hapendi kudhalalishwa na kuweza kudunishwa, na akatangaza ya kwamba katika siku za baadaye kuna vikao ambavyo hatavishiriki hata kama ni vikao vya siku za kitaifa, kwa sababu ni lazima apewe hadhi yake inavyostahili.
Kwa sasa Wakenya wamesalia bila nguvu, bila uwezo, ila kusalia kutazama kuona iwapo hali itabadilika nchini na taasisi zitakuwa imara licha ya kupitia changamoto mbalimbali. Salome Muiruri, TV47.
Katika taarifa yake Salome Muiruri, kuna swali moja ameuliza kuhusiana na alikuwa wapi David Maraga ambaye ni jaji mkuu humu nchini. Lakini mpenzi mtazamaji, wengi wanajiuliza maswali, kwa nini hakuwepo uwanjani? Labda pengine sasa nguvu ya kupiga ufisadi nchini ukakwenda chini. Mwanahabari wetu Ahmed ana taarifa zaidi kuhusiana na taarifa ya mahakama iegemee wapi.
Hatua ya kuandaa sherehe za kitaifa bila uwepo wa idara ya mahakama huenda ikawa dhihirisho tosha ya kusambaratika kwa vita dhidi ya ufisadi. Vita ambavyo wengi wanasema havitafaulu iwapo uhusiano uliopo baina ya idara tatu muhimu, urais, ubunge na mahakama, hautaonekana imara kwa sasa.
I have decided that unless I'm treated with the dignity due to my office, I will choose which of those state functions I will attend.
Matamshi yake naibu wa rais wakati wa hotuba yake katika siku ya Jamhuri yangewafanya wengi kuamini Jaji Mkuu David Maraga alikuwepo uwanjani.
The Honorable Speaker of National Assembly, the Honorable Speaker of Senate, the leaders of majority of both Senate and National Assembly, the Honorable David Maraga, Chief Justice and President of the Supreme Court.
Kiti chake Maraga aidha kilisalia tupu kwa muda huo wote wa sherehe, sawa na viti vya majaji wengine tajika. Mwezi jana tarehe 4, Jaji Maraga alionekana mwenye ghadhabu kwa kile alichokitaja kama kudunisha idara ya mahakama. Maraga aliyapuuzilia mbali madai ya idara ya mahakama kuingilia kati masuala ya idara zingine.
The budget cuts are not an isolated case. And this is why I said I want the Kenyans to know what we are going through. The judiciary has been treated and continues to be treated contemptuously. The CJ has no Mercedes car. When we applied, we were told, look, keep to the what? We don't want wastage. Keep to the minimum of 2,500 cc. It is wastage to buy a CJ a Mercedes 500, but it is not a wastage to buy the two speakers of the National Assembly Mercedes 500.
Je, kutokuwepo kwa Jaji Mkuu David Maraga katika sherehe za Jamhuri inamaanisha mwanzo wa vita baina ya idara ya mahakama na serikali? Ahmed Mohamed, TV47, Nairobi.
Taarifa yake Ahmed bila shaka ndio inanipatia nafasi ya kwenda mapumzikoni ikiwa ni saa 1 dakika 15 Afrika Mashariki. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kusalia nasi tangu zindua, na tunaelekea ukoko sasa na kusihi uandamane nasi bila shaka usikwende mahali popote, tunakwenda mapumzikoni, ila tukirejea kuna mengi tumekuandalia.
Mrefu wa utafiti, Murugu Herbal Clinic wanakuletea suluhisho la shida ya nguvu za kiume iitwayo Libi Power. Libi Power imetengenezwa kwa miti ya kiasili. Licha kurejesha nguvu za kiume, Libi Power huondoa stress, kuchoma mafuta mwilini na kuondoa uchovu na haina madhara ya kando mwilini. Pia inaweza kutumiwa na mtu anayeugua kisukari na shinikizo la damu mwilini. Murugu Natural and Nutritional Clinic kwa tiba za kiasili zilizofanyiwa utafiti wa hali ya juu na kwa ufahamu zaidi.
Kwa maelezo zaidi ungana na Peter Macharia Murugu na Fiona Kenga kila siku ya Jumanne, Alhamisi na Jumapili saa 4 usiku wakizungumzia afya yako.
It's time to treat yourself to something good and bring the sweetness of the sun into your home. Golden, sweet, smooth and irresistible. We bring you the best that nature has to offer. Trusted for over 80 years, Peptang only chooses from the best. Our team of bees are hard at work, creating that golden goodness we all love so much, and preserving nature's secrets to health and happiness. From the house of Peptang to your home, it's Peptang Natural Honey. Nature knows what's best for you.
Welcome to the exciting world of M-Truck Solutions, your trusted provider for bulk SMSs. We also offer API integrations for all your communication and payment needs. We also provide you with tailor-made payment getaway solution to receive and disburse cash quickly, affordable and securely. Let us expand your reach and connectivity on USSD, SMS and voice today. Call us on 0723 030 030 or email hello@mtruck.limited.co.ke. For more details, visit our website www.mtrucklimited.co.ke.
Mpenzi mtazamaji, kumbuka unatazama runinga ya TV47 ukiwa nami Emmanuel Terer na mfasiri wangu wa lugha ya ishara jioni ya leo ni Ann Wairimu. Twende taarifa kuhusiana na kilimo cha hariri kule Kisumu. Ni kilimo ambacho watu wengi hawakijizamia, lakini katika eneo hilo kuna wachache ambao wanazamia. Tupate kufahamu taarifa kuwahusu. Daniel Dembede ana utathmini.
Kilimo cha hariri ama silkworm kwa lugha ya Kimombo sio maarufu sana humu nchini. Ni ukulima ambao umekuwa ukifanywa mataifa ya bara Asia, ila kwa sasa baadhi ya wakulima hapa nchini Kenya wameamua kuzamia ukulima huu. Katika pitapita zangu niliweza kukutana na mkulima mmoja kwa jina Newton Owino ambaye anaelezea kilimo hiki cha hariri kwa kina.
Well, silk farming originally was common in Asian continent, especially in China and Japan. But as we speak now, those countries are no longer producing silk because of overpopulation. And again, what we call the global warming has also hit them. They can no longer produce silk with the tensile strength like what we have here.
Owino ananielezea hatua baada ya nyingine ya jinsi anavyowalea hariri hadi kumtolea bidhaa anayotaka.
The sericulture entails the rearing of silkworm, which produces silk material. Now, the total life cycle of the silk is 26 to 30 days. That is the entire life of silkworm. Now, the silkworm life begins from eggs, which actually is laid by what we call the adults part of it, the moths. After incubation for about 12 days, they hatch into larvae. Now, this is the larval stage of these insects. And actually, this is the stage where the insects feed a lot. This period, the insect stays here for close to 20 days, after which it actually spins, or it molds, it produces a cocoon. Now, in the process of producing cocoon, it actually removes the thread from its abdomen and makes and builds this kind of a house.
Kwako wewe mtazamaji, hawa ni wadudu, ila kwa mkulima huyu hii ni malighafi.
Now, when we want really to tap into the potential of this, we soak it In hot water, and then the sericin wax falls off and we remain with our thread, which is actually the silk. Now, after this, we unwind it and produce a silk thread. Then this wool, after breaking it, we subject it to the spinning process. We using our spinning wheel after spinning, and then we use this machine called boggling machine, and this only enables us to make it long so that we can arrange it here, ready to be weaved as a finished material, which is this one. So this is a pure 100% silk material. Reared here, spinned here, weaved here.
Anaelezea kuwa kilimo cha hariri kimeweza kuwapa ajira wakulima wengi humo nchini, huku akisema kuna haja ya serikali kuwekeza zaidi kwenye kilimo hiki.
Now that we've known that silk can produce money, it's very important that we venture into it. Here at Alisam, we actually breed a number of mulberry species that we distribute to farmers who are interested in this. Silkworm is the only venture that will enable a farmer to get the income within a period of 30 days. We buy again the cocoons from them. We pay 2,000 shillings per every kilo of this cocoon from farmers. And now the farmers are always very happy to see when the money is coming in.
Na je, bidhaa na soko la hariri likoje?
Now that the government is reviving textile industries, and we have Rivatex already operational, we also have Kicomi going to function very soon. The market keeps on growing every day for the silkworm farmers. It's a very expensive product. A meter is 6,300, but that is for foreign market. Local market, we can leave it at 3,000. This. Yeah. This is the larval stage of these insects.
Kilimo cha hariri si maarufu sana hapa nchini Kenya, ila wakulima wachache hapa kaunti ya Kisumu wamegundua kuwa kuwekeza kwa kilimo hiki vilevile kinalipa zaidi. Daniel Dembede, TV47, kaunti ya Kisumu.
Asante sana Daniel Dembede kwa taarifa hiyo. Ali kweli kweli ni ajira ambayo ni ngumu kupatikana, lakini ikishapatikana ndio utapata nafasi ya kupata hela zako. Tusonge mbele sasa, kaunti ya Kisii ambapo vijana kutoka eneo hilo wametoa wito kuundwa akademia ya kukuza talanta zao. Wycliffe Siko na taarifa zaidi.
Now time where church we should be so creative. Can we come up like if it's a church, we come up with something that can create job for the young people? Because tarmacking is real, I'm telling you, it is real.
Ipo haja ya serikali kuwekeza katika kuinua talanta, sio tu kwa kuwahimiza vijana, bali pia kuwajengea vyumba vya mazoezi na miradi ya mafunzo ambayo itawasaidia katika kuinua vipaji vyao.
At least timu yetu ya Gucha tujaribu kuinua, na labda kama tutaweza pata sponsor, at least ikuwe kama kuna academy ya vijana under 12, under 16, at least watoke pia hii side ya Kisii, tutafurahia sana.
Katika kaunti ya Kisii kunao vijana wengi wenye talanta na vipaji tofauti tofauti, lakini hamna chumba chochote kilichoundwa ambapo vijana wanaweza kongamana ili kujengana na kuhimizana.
Talent inalipa. So kama kijana ako na talent asikalie. Masomo pia unaweza soma, lakini pia ukiwa na talent inaweza kufikisha mbali mahali ambapo hata masomo haiwezi fanya nini, haiwezi kufikisha.
Ni wenye ndoto na malengo, lakini je, vyombo husika na taasisi za kijamii mbona zinachukua muda kutambua hili?
We are here to assist and promote those young boys and girls from the interior parts of this county so that they can be able to get exposure and show their talent in terms of soccer.
Katika spoti hii leo, vijana wapenda kandanda wamefika uwanjani. Michezo imeng'oa nanga, huku mkuu wa shirika la Betika akisema kuwa kongamano hili lipo na tuzo kwa washindi, almradi tu kutoa changamoto kwa vijana kuchochea talanta zao.
We want to be able to support arts and culture and all other non-conventional talents as well, because we are kitting all the teams, giving them uniforms, we're giving them balls, nets, and the equipment that they need to be able to improve the game.
Vijana hawa wamefaidika kimchezo, nao wana mengi ya kusimulia jinsi kujituma kwao kumewezesha maisha yao kung'aa kama vile nyota. Jezreel Mbegera ni mwenyekiti wa FKF katika kaunti ya Kisii na anasema kuwa mkataba upo kati ya kaunti hii ya Kisii na kampuni ya Betika ili kuwekeza kwenye michezo ndani ya miaka 3 ijayo. Katika kukuza talanta, watakaoshinda katika mashindano haya watapewa fedha fulani zilizowekwa kwa sababu hii, huku vijana wakisema kwamba wakati umefika ambapo talanta lazima iwalipe mbali na masomo ya darasani. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Kisii, mimi ni Wycliffe Siko.
Huyo ni Wycliffe Siko kutoka Kisii. Mpenzi mtazamaji, hatimaye vuguvugu la MMI, yani Maendeleo Mashinani Initiative, limeandaa kongamano mjini Kisumu kuchanganua kwa undani ama kwa kina ripoti ya BBI.
Hatimaye wingu la matumaini limetanda. Hii ni baada ya vuguvugu la Maendeleo Mashinani Initiative alimaarufu MMI kukongamana kwenye mkahawa wa Grand Royal jijini Kisumu ili kuichanganua ripoti hiyo. Na baada ya mkao wa faragani wa zaidi ya saa 6, mkao uliosheheni dukua dukua za uchanganuzi wa ripoti hiyo, kipengee kimoja baada ya kingine, walitoa msimamo wao kuihusu ripoti hiyo. Wamsai Simiyu ni naibu spika wa bunge la kaunti ya Bungoma na mwakilishi wadi wa Siboti.
That as MMI, we are in support of the retention of the 47 county governments and a gendered governorship. The women of Kenya have come a long way, and on this, we propose that it be extended to the presidency, that the presidency also must be gendered.
Ni msimamo ambao umetiliwa mkazo na kiongozi wa wengi kwenye bunge la kaunti ya Bungoma Florence Wekesa, sawa na Milly Msonga, mwakilishi wadi wa Misikhu.
Sisi kama Maendeleo Mashinani Initiative, mbona tunasema ni nzuri? Pesa zikikuja counties zitasaidia executive na sisi tufanye maendeleo kwa wards zetu. Tunataka yule mama ambaye anaenda mtoni saa hizi awe na maji karibu na boma lake. Tumechoka na wamama kubeba mitungi kwenda mtoni.
The clause touching on women deputizing either the governor or, as we've proposed earlier, even the president. Actually, it's something that is going to touch on a woman who has in long time not been heard. But this is the right time a woman will now be heard, and also it supports the two-third gender rule. It will automatically meet because the women will now come out for those positions.
Itakumbukwa pendekezo hilo lililenga uongozi wa serikali za ugatuzi pekee. Vilevile MMI imependekeza masuala ya watu wanaoishi na ulemavu kupewa kipaumbele. Martin Wanyonyi ni mwanachama wa MMI na mwakilishi wadi wa Ndivisi.
Ukiangalia article 54 inasema kwamba 5% ya kazi lazima ziende kwa walemavu, but inasema kwamba it should be progressive. Sisi tunasema kwamba hiyo maneno ya progressive tuitoe, ni baki ya kwamba kazi zote 5% za serikali lazima ziende kwa walemavu, lakini si ati progressive the way it is in the current constitution, because how progressive is progressive.
Kwenye ripoti ya BBI pamependekezwa kuwateua mawaziri kutoka bungeni, jambo linaloshabikiwa na asilimia kubwa ya wabunge. MMI ikipendekeza mbinu sawa na hiyo kutekelezwa kwenye ngazi ya kaunti. Stephen Wafula ni muasisi wa MMI na mwakilishi wadi wa Soisambu Mitua.
Sisi kama MMI, ili kupunguza mzigo wa gharama katika kaunti zetu, wanapochagua mawaziri kule Nairobi kwenye bunge, vile vile the same proportion should be adhered to at the county level, ili mawaziri wengine watoke katika bunge la kaunti, na vile vile itapunguza mzigo wa hela ambazo zinatumika katika kulipa wafanyikazi mshahara. Kama wana MMI tunataka popular initiative ili wananchi wa Kenya wakaweze kujiamulia maisha ambayo wanataka hapo mbele.
Kundi hilo limeahidi kuendeleza mawimbi yake ili kuyashawishi mabunge mengine ndani na nje ya mipaka magharibi ya Kenya kuabiri meli hiyo.
Ni jitihada zilizokumbatiwa na mwavuli wa MMI katika kuchanganua na kuidadisi ripoti ya mapatano ya BBI ili kuweza kumakinika na kufahamu yaliyomo na ili kuweza kuwafahamisha na kuhamasisha wana magharibi kuhusiana na mapendekezo ya ripoti ya mapatano ya BBI. Boniface Barasa, TV47, mkahawa wa Grand Royal kwenye kaunti ya Kisumu.
Naamini kupitia hilo ripoti yake Boniface Barasa, mpenzi mtazamaji, MMI itahakikisha kwamba kule kuchanganua na kudadafua kwa undani BBI itawafikia wengi, maana kuna watu wengi wanatarajia kupata hamasisho, mpenzi mtazamaji, kufuatia hili swala la BBI. Tusonge mbele sasa na tuzungumzie swala kuhusu wajane humu nchini ambao wapo katika umri wa miaka 20 hadi kuelekea 30 ambao wanapitia changamoto ya kunyanyaswa na kudhulumiwa na vile vile kupitia unyanyapaa. Calvin Chitwa ana taarifa zaidi.
Maafisa wa kutetea haki za binadamu kutoka Tume ya Kitaifa kuhusu Haki za Binadamu wakishirikiana na wale kutoka Center for Human Rights and Mediation na wa kituo cha Center Against Human Rights Defenders wanasema hali hii imesababisha wengi wa wajane wenye umri mdogo kukosa haki.
Kwa nini kila mara tunapowaalika unakuta ni wamama wale tu ambao tuseme miaka 40 kwenda juu ama miaka 35, lakini changamoto ikawa na swali letu kuu ikawa ni kwa nini wamama wale wa umri mdogo, wale ni wajane, hawawezi kufika katika mikutano yetu. Na mambo yaliyoweza kuibuka katika mkutano huu wa leo ni kwamba wamama hao wako na ile lack of awareness, alafu pia wakawa wanasema mara nyingi hao wanapoenda hata kutafuta haki zao, wale wanaohusika wanawachukulia kwamba ni kama hao hawajafika miaka ile ya kuitwa wajane, na kukawa hata na jambo la kujitokeza kwamba mara nyingi wanaweza hata kudhulumiwa.
Maafisa hao wanasema Wakenya wengi wakiwemo viongozi wanadhana kwamba mjane ni lazima awe mwanamke wa umri mkubwa, jambo ambalo linazidisha unyanyapaa dhidi ya wale wenye umri mdogo.
There's a misconception in the society that a widow has to be a person over 50 years or an elderly woman. But unfortunately, there are youth widows and widowers that are out there that their rights are not being guarded.
Wajane waliohudhuria mkutano huo wa uhamasisho walisema idadi kubwa ya wenzao ambao bado ni wachanga hulazimishwa kushiriki ngono ili kupata huduma muhimu kama vile urithi wa mali na kupata vyeti. Maafisa hao wamependekeza sheria kali kubuniwa na uhamasisho kufanyika kuwawezesha wajane wenye umri mdogo kulindwa.
There's a need for the review of undertaking review of any laws and policies that tend to oppress women, and not just women, but all persons of all genders, so that at least we can have equity and fairness in the administration of justice and all matters as pertains to the law.
Calvin Chitwa, TV47, kaunti ya Uasin Gishu.
Tuelekee eneo la magharibi sasa ambapo wito umetolewa kwa viongozi kuangazia swala la barabara ili kufanikisha usafirishaji wa vyakula moja kwa moja kutoka shambani. Boniface Barasa na taarifa hii.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa bodi ya uhifadhi wa chakula Daktari Noah Wekesa, barabara nyingi za mashinani kwenye kaunti ya Trans Nzoia hazipitiki kutokana na ubovu wake na hivyo kuwataka viongozi kuwajibika.
Najua ya kwamba barabara nyingi ni mbaya kwa sababu mvua mwaka hii imekuwa nyingi sana. Ni mambo tunaita climate change. Mvua ni nyingi Kenya mzima na imesababisha mabarabara nyingi kuwa vile ilivyo. Lakini tujaribu kama hii mvua inaanza kwenda, ikiwa tuna mafuta ya kufanya grading barabara zetu, tufanye grading kabla ya dry season ijaingia.
Hata hivyo, mbunge wa kwanza Ferdinand Wanyonyi amewataka wakazi wa eneo bunge lake kuwa na subra hadi pale mvua itakapopungua ili kuweza kukarabati barabara zisizopitika na kurahisisha uchukuzi kwa wakulima wanaotegemea barabara hizo kwa pakubwa.
Hii mambo ya mvua mimi sijui naweza kufanya nini, lakini kama ningekuwa na uwezo kidogo ningeizuia, kwa sababu imenyesha mpaka Kenya mzima, watu wamekufa, wamepoteza mali, nyumba zimefurika. I don't know what to say. Kwa hivyo tuwe na subiri kidogo, lakini nafikiri nimeambia by 25th of this month Mvua itakuwa imepungua angalau, ndio tuanze sasa kurekebisha ile ambayo imeharibu.
Ni hali ambayo imevutia ukinzani mkubwa kushuhudiwa kati ya serikali kuu na serikali ya kaunti, kila mmoja akijiondolea lawama na kumnyoshea mwingine kidole cha lawama.
Kibao ili mjue barabara gani ya mjumbe, barabara gani ya county government. Wajua kila pahali, hata wengine wanaenda kwa matanga, hiyo ndio forum. Kwa matanga hii yote si yangu, hata MCA mwenyewe anajua ni yake, lakini nasema ya mjumbe. Ni rahisi kusema ya mjumbe kuliko kusema nitakuja mvua ikinyesha, ikiisha tuje turekebishe.
Governor, I think we need public participation, tujue miradi ya county government ni gani, national government ni gani, so that tusiongee tu bila kujua hii barabara ni ya county government, ni ya Kena, ni ya Kera. Unaona tu mtu anatupa vitu kwa mtandao, anasema pothole ni ya governor. Barabara hata ajui nani anatakana kushughulikia hiyo barabara, ni mjumbe ama ni governor ama ni MCA. So tunataka tutembee huko nje ili tujue jukumu la kila mtu.
Boniface Barasa, TV47, eneo la Kapsitwet kwenye eneo bunge la Kwanza, kaunti ya Trans Nzoia.
Najua ni ombi kwa kila Mkenya wakati Krismasi inawadia wadia kwamba mvua itakuwa imedidimia ili apate nafasi ya kula vizuri yale yameandaliwa. Lakini mpenzi mtazamaji, ikiwa ni dakika 37 baada ya saa 1 Afrika Mashariki, niko na mwenzangu mfasiri wa lugha ya ishara Ann Wairimu, lakini sasa twende mapumzikoni.
It's time to treat yourself to something good and bring the sweetness of the sun into your home. Golden, sweet, smooth and irresistible. We bring you the best that nature has to offer. Trusted for over 80 years, Peptang only chooses from the best. Our team of bees are hard at work, creating that golden goodness we all love so much, and preserving nature's secrets to health and happiness. From the house of Peptang to your home, it's Peptang Natural Honey. Nature knows what's best for you.
Welcome to the exciting world of M-Truck Solutions, your trusted provider for bulk SMSs. We also offer API integrations for all your communication and payment needs. We also provide you with tailor-made payment gateway solution to receive and disburse cash quickly, affordable and securely. Let us expand your reach and connectivity on USSD, SMS and voice today. Call us on 0723 030 030 or email hello@mtruck.limited.co.ke. For more details, visit our website www.mtrucklimited.co.ke.
Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kusalia nasi. Tuingie sasa katika michezo ili upate kufahamu kuna nini katika viwanja vyetu. Tuanzie kule Kisumu ambapo timu ya Bandari baada ya kurindimwa katikati mwa juma kwa goli 1-0 sasa imefufua nguvu zake na kuipiga Kisumu All Stars. Tupate taarifa hii kutoka kwake Daniel Dembede.
Magoli ya Bandari yamefungwa na Shaban Kenga na Yema Mwana na kuwasaidia vijana hao wa kocha Bernard Mwalala kusonga hadi alama ya 15 kwenye jedwali la ligi kuu humo nchini.
Vijana wamecheza vizuri, wametulia, wametuliza akili. Nafikiri kila mtu ameona mchezo, wamecheza vizuri sana, wamemiliki mchezo kwa jumla dakika 90 zote. Yenyewe ukweli ni kwamba hata wachezaji hiyo wameiona kwamba tunaendelea ku lose games. Kwa hivyo pia wakaweka vichwa vyao chini na wakaamua kujitolea kushinda hii game.
Mechi za KPL zitaendelea siku ya Jumapili ambapo KCB watapiga dhidi ya Wazito kwenye uga wa Kenyatta kuanzia saa 8 mchana. Kariobangi Sharks nao watachuana na Posta Rangers kwenye uga wa Kasarani saa 9 alasiri. Nzoia Sugar watapambana na Western Stima kwenye uga wa Sudi, kaunti ya Bungoma. Ulinzi Stars nao watacheza na Kakamega Homeboyz ugani ya Furaha, kaunti ya Nakuru. Na Tusker watapambana na AFC Leopards kwenye uga wa Kenyatta kuanzia saa 10:15 jioni. Huku hayo yakijiri, mkufunzi mkuu wa Ingwe Andre Kasabungo amejiuzulu baada ya kulalamikia ukosefu wa malipo ya mshahara wake wa miezi 5. Daniel Dembede, TV47, michezo.
Wakati Bandari ikipata nafasi ya kuingia vizuri katika ligi kuu hiyo, tuangalie swala la NSL sasa, ambapo timu ya Nairobi City Stars imeambulia kichapo cha kwanza kwenye ligi daraja ya pili ya NSL. Mwanahabari wetu Khatib Abdalla Mohamed anaarifu.
Mabao mawili yake Eric Ombija na Dominic Waithaka yamewawezesha watoto nyumbani Coast Stima kumaliza mkondo wa kwanza wa ligi ya NSL kwa kishindo kikubwa baada ya kuwanyuka watani wao Nairobi Stima mabao 3 bila mtungi katika uga wa Mbaraki. Huku kocha wa Coast Stima anasema licha ya kuwa na majeraha kambini kwake amefanya juhudi za mcho kuhakikisha amepata alama zote tatu nyumbani na kujiweka katika nafasi nzuri ya ushindani katika ligi hii.
Ni kwa uwezo wa Mungu. Cha pili naweza sema tumekuwa tukijikaza sana kwa tukijituma sana kwa mazoezi, kwa sababu unakumbuka hapo mwanzoni hatukuanza vizuri. Tulianza na mashida za injury na pia hali yetu haikuwa nzuri, fitness level yetu ilikuwa chini sana. Lakini tangia mechi ile yenye tulishindwa derby ile dhidi ya Modern Coast, niliona mabadiliko mengi. Hatukuangalia matokeo, ndio matokeo hayakuwa mema, lakini tuliona mwamko mpya.
Huku naye kocha wa Nairobi Stima akisema licha ya kuwa na hali kali ya jua kali katika kaunti ya Mombasa, amepongeza mechi hii kwa ushindi waliopata wenzao wa Coast Stima, huku akisema nia yake ni kubaki kupeana ushindani katika ligi hii.
Hatukuweza kucheza kadri ya uwezo wetu, na ni lazima tumpongeze mshindi, kwa sababu pia asikubali kushindwa si mshindani. Naweza sema pia weather pengine imetudhuru kidogo, wasimamizi wa mechi pia, bao ya kwanza na ya pili sidhani kama ilikuwa inafaa kuwa, lakini hatutalalamika pia sana kwa sababu ni mchezo na kuna kushindwa, kushinda na kutoka sare. So kwa matokeo ya leo tunakubali.
Kwenye matokeo mengine ni wanaushuru wa Mwanyuka Kenya Police mabao 4-1, huku vijana wa Migori wakipata ushindi wa mabao 3 dhidi ya Vihiga Bullets, nao Kibera Black Stars wakimaliza mechi yao kwa ushindi mwepesi wa bao 1 bila nunge dhidi ya Nairobi City Stars. Mechi za NSL zitaendelea kesho Jumapili, huku Murang'a Seal wakiwakaribisha Administration Police, nao Vihiga United wakipambana uzito na Mount Kenya katika uga wa Mumias Sports Complex kuanzia saa 8 mchana. Watoto wa Pwani Modern Coast Rangers watachuana na St Joseph Youth katika uga wa Serani, nao Shabana wakicharazana na FC Talanta katika uga wa Camp Toyoyo. Baada ya mechi hizi, ligi hii inachukua mapumziko wa mkondo wa kwanza na kujitayarisha kwa mkondo wa pili unaotarajiwa kuanza Januari ya mwaka 2020. Nikiarifia TV47 michezo, mie ni Mohamed Atib Abdallah.
Mohamed Khatib Abdalla, bila shaka ni taarifa yake ya mwisho inatukamilisha jambo hili kusema ukweli, kwa sababu yeye ndio kutoka Pwani. Tuzungumze nini? Tuseme asante kwa sababu ya kitu kimoja, kwamba umetufuatilia tangu kuzindua hadi sasa tunafika ukoko. Nashukuru sana kwa arafa yako, ndakusihi nisisome sasa, ila nisome saa 3, maana ya muda. Mwelekezi wangu Emmanuel Nonda ananiambia kwamba tuchukue hatma yake kwa sasa. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kusalia nasi. Saa 3 usikwende mahali, maana tuna taarifa UpeoWaRuninga TV47 awamu ya saa 3. Naondoka. Jina langu ni Emmanuel Terer na mfasiri wangu wa lugha ya ishara ni Ann Wairimu.